Nashukuru sana kwa jioni hii kukutana na nyinyi, na niseme tu nina furaha kubwa sana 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 kwa sababu nimekuwa balozi wa kitu ambacho ni ndoto yangu. Mimi nilikuwa napenda sana kuwa mkulima sana, na ndio maana hata hatua zangu za kufata kilimo kilipo ndio kimesababisha leo hii nimekuwa balozi wa kilimo hiki cha vanila. Vanilla Village Zanzibar. Tunasema fahari ya Zanzibar, tunasema mtaji kidogo, mafanikio makubwa. Twendeni kwenye utajiri kwa pamoja. Hii ndio vanila, si mchezo. Hili vazi ndugu zangu ni vazi ambalo nililibuni mimi mwenyewe na mimi mwenyewe ndo nimelitengeneza vazi langu. Na ndio sababu ya kuchelewa kidogo, kwa sababu nilikuwa mgeni kwenye kutengeneza. Kwa hiyo imenichukua muda, nilihisi kama ni kazi rahisi. Mwisho wa siku kazi imekuwa kama kubwa sana hivi. Kwa hiyo nilibuni mimi mwenyewe kwa kuwaza kwamba niwakilishe kilimo. Kama mnavyoona, hii kitu niliyovaa inapatikana shamba tu. Ndio sehemu inapatikana, na kama unavyoona niko na jembe langu. Kama nilivyosema, vanila tunatumia mikono yetu zaidi kutokana na jinsi ya kuilea, inatakiwa ilelewe kama mtoto. Kwa hiyo ni vazi ambalo nimelitengeneza mimi mwenyewe, na haya majani unayoyaona sio majani ya vanila, ila ni majani yenye mfanano. Huwezi kuweka majani ya vanila kwenye mwili aisiwe, vanila ni hela. Unadhani hapa ningekuwa nimevaa mabilioni mangapi? Ni mabilioni unajua. Ningekuwa nimevaa mabilioni, unajua nitakiwa nifungwe nachezea hela unajua. Kwa hiyo nimeona nitafute mfanano. Yes, huwezi kutoa majani ya vanila ukafanya hivi hata siku moja.
Moja ya vanila ni zaidi ya dola 500 fedha za Kimarekani. Dola 500 ni zaidi ya shilingi milioni 1 kwa fedha za Kitanzania. Jaribu kufikiria ukiwa umelima heka moja ya zao la vanila ambayo inazalisha kilo 2400. Kilo 2400 maana yake inaweza kuzalisha zaidi ya bilioni 2 na milioni 400. Tofauti na mtu akilima alizeti, heka moja anapata 360,000 mpaka 700,000. Mtu akilima mahindi anapata kati ya shilingi 500,000 mpaka shilingi milioni 1 na 100,000. Lakini vanila ukilima ukapata kilo moja unakuwa umepata fedha ambayo ni sawa na mtu aliyelima heka nzima ya mahindi. Kwa hiyo badala ya kulima heka 100 za mahindi, waweza kulima shamba dogo la square mita 400, kashamba kadogo ambao ni nusu ya robo heka, na ukapata hizo kilo 100. Hizo kilo 100 zinakuzalishia zaidi ya milioni 100. Milioni 100 unakuwa umepata kipato ni sawa na mtu ambaye amelima heka 100 za mahindi. Kwa hiyo namkaribisha dada yangu hapa, dada Snura, na tutaenda kusaini naye mkataba hapa baada ya kuweza kuongea machache.
Kwa sababu wakati mwingine ndoto zetu zinashindwa kutimia kwa sababu ya pesa. Kwa maana huyu mtoto hata kama ana ndoto gani ataitimiza kupitia hela yake niliyomwekezea. Pia hakutakuwa na utata hapo tena, maanake tuna yale mambo mtoto hana tena, ndio ushakuwa mtu mzima baadaye, mimi mwanangu hanijali, basi mwanangu nisaidie. Ndio yale mambo ya stamina kwa Profesa J hatuyataki. Waekezeeni watoto mapema.